Ushindi unaamuliwa kwenye kituturi. Ushindi unaamuliwa siku ya kura, na tuliowapa dhamana ya kuyasimamia haya basi walikuwa ni mawakala. Tunashukuru walifanya kazi hiyo kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa juhudi, lakini kwa kujitoa na kujitolea. Na kama alivyoeleza mmoja hapa kwamba hii imekuwa ni ngao yetu muhimu sana na ndio imekuwa silaha yetu kubwa sana, kwa sababu kuna watu kila inapotokea uchaguzi wao wamekuwa tayari mstari wa mbele kujiunga na jeshi hili na wakafanya kazi. Nilikuwa nawaambia kwengine na naomba hapa niliseme kwamba kazi ya mawakala ni kazi sio tu inao kwa mazingira yetu ni ya kuuza roho, lakini ni kazi nyeti kweli kweli. Maana kazi ya mawakala inafanana na kazi ya madaktari. Na ujue unyeti wa kazi ya daktari. Mswahili akina mimi na wenzangu hapa, katika jambo ambalo humwamini mtu yeyote, hata baba aliyekuzaa, basi ni jambo la mkeo. Na hapo humwamini bwana, anasema si mtu mume na yeye bwana, na mambo haya ndio hivyo tena, na hatari kweli kweli. Waweza kuwa muamini na kitu chako chochote, lakini ikija hapo anasema Hata unaweza ukakaa ukachungulia chungulia, lakini ukwenda na daktari, kwa daktari unaruhusu anaingia ndani peke yao bwana. Wewe unakaa nje, pengine mambo ya siku hizi na simu yako. Unajiuliza huyu mali iko ndani, yeye kakaa nje anachezea simu. Au sivyo kina baba? Na pagumu hapo. Pagumu kweli kweli, au sivyo? Na akitoka kikubwa utaulizwa, aje lini tena? Huulizi aliyojiri ndani, au sivyo? Wewe unauliza vipi, aje lini tena? Na pengine utakuwa na kikaratasi, utaambiwa mkalipe kule dirishani. Hala, nenda kulipa kwa watu kukaa ndani peke yao. Mesimo. Jamani, pagumu hapo, au sivyo? Lakini unamwamini daktari bwana, kwa sababu unasema huyu kafunzwa maadili na atafata maadili ya kazi yake. Ndio tulivyowaamini mawakala. Tumewapa jambo kubwa la uhai, la mustakabala wa Wazanzibari. Na sisi tunakaa, wagombea wengine wanapita pita, lakini utapita kila pahala. Kwa sisi viongozi unakaa unauliza tu, vipi huko? Vipi? Unaendelea nini? Lakini dhamana tumewapa wao. Kwa hivyo tukizungumza mawakala, ndugu zangu, naomba tuuchukulie kwa uzito wake. Naomba tuwape heshima yao. Naomba tuwape kile wanachostahili.